Hello. Hivi umewahi kupata changamoto ya kuweza kupata wateja kwenye biashara yako? Kama ndio, nataka nikuoneshe kitu. Nadhani inawezekana bado una mashaka juu ya kulipia matangazo. Hili ni group la, I mean, hii ni Messenger. Nimeseti tangazo ambalo nilikuwa nahitaji wateja wanitafute kupitia Messenger, then niwaulize maswali ili nijue kama wako tayari kujiunga na group langu. Then baada ya hapo nawatumia link. Kwa hiyo kama unavyoona hapo juu kwenye messages, message iko moja, lakini ziko nyingi sana. Kadri nitakavyoendelea kuscroll zimepanda, ziko 8, 17, 35, hizo zinaongezeka 44, 53, na kuendelea 62 mpaka zitafika 100 na sawa. Sasa hili ni group ambalo nimeanza jana na watu nimeshaanza kuwajibu muda mrefu sana. Nataka nikuoneshe linki niliyowapa sasa hivi group lina watu wangapi. Ngoja tufungue hapa kwenye group moja, kwenye hii link moja, ili nikuoneshe hapa. Then nitaingia kwenye hili group, kwenye hii link ambayo nimewatumia hawa. Nilikuwa sihitaji tu kuweka link ya group moja kwa moja kwamba watu wajiunge moja kwa moja. Nilikuwa nahitaji mtu nimuulize kama yuko tayari kuweza kujiunga na group langu. Sawa, ili nijue kwamba huyo atakayejiunga ni mteja au ni muhitaji. Sasa nitaingia kwenye hili group ili nikuoneshe kwa sasa hivi lina watu wangapi na message kadi zinavyoendelea kuingia za watu kutaka kujiunga na group langu. Group hilo lina load hapo. Sawa. Mimi nita send message hapo, nitatuma message. Alafu nataka tuangalie tu kwamba group lina watu wangapi. Sawa? Nitaingia hapo juu ya group. Sasa hivi lina watu 148. Sawa? Sasa nataka turudi huku. Group sasa hivi lina watu 148. Group lina watu 148, sawa? Na kama unavyoona kwamba hizi message ziko nyingi sana. Hapo juu ni 78, sawa? Bado hao wote sijawatumia link ya kujiunga na group. Hao wote ni usiku wametuma. Kama unavyoziona hizo message. Sasa nataka nikuoneshe pesa niliyotumia mpaka sasa hivi ni shilingi ngapi katika kuwapata hao wateja ambao wako tayari kuweza kujiunga na group langu. Nitaingia kwenye application yangu ambayo nimeitumia kuseti matangazo. Mimi niliyotumia kuseti hili tangazo. Then nataka nikuoneshe hapa. Kama unavyoona sasa tangazo letu ni hili hapa juu. Hapa juu kabisa ni hili. Sawa? Ambalo nikuoneshe maajabu yake kidogo. Mpaka sasa hivi nimetumia $6 peke yake. Dola 6.32. Yaani hata 20,000 bado sijafikisha katika kuwapata wateja hawa. Na hebu nikuoneshe kitu kingine. Mpaka sasa hivi kwa kutumia $6 nimeweza kutumiwa message na wateja 215. Yaani sijatumia hata 20,000 bado, na bado nimepata wateja zaidi ya 215. Sasa hawa ni watu ambao wamenitumia message. Wapo wale ambao wamepiga moja kwa moja, kwa sababu kwenye tangazo langu niliweza kuweka video, niliweza kuweka namba yangu ya simu ambayo kama mtu anahitaji kunipigia moja kwa moja basi anaweza akanipigia. Kwa hiyo kama bado una sita kulipia matangazo, I say nakuhurumia sana, kwa sababu hakuna namna yoyote unaweza ukapata wateja katika dunia ya leo mtandaoni kama haujaamua kulipia matangazo. Kwa hiyo kama unahitaji kulipia matangazo, unahitaji kujifunza, basi make sure unanicheck ili niweze kukupa mwongozo wa namna gani unaweza ukapata wateja, ukarun biashara yako bila stress.